Niambie blaza. Safi kabisa. Mambo yanasemaje? Fresh. Ndo mimi tuliongea jana. Yaani mimi blaza, kwa kifupi mambo hayo mimi nimebobea. Yaani ukisikia watoto wa town ndo sisi yani. Kuna baadhi ya vitu havitusumbuagi vichwa. Yaani kwa kifupi kaka, ukihitaji guest yoyote hapa mjini, yaani kwangu hapa mimi unapata. Yaani ukitaka guest self container, sijui choo cha mita 100 kwenda nje, sijui nini, vote hivyo vinapatikana.
God have mercy upon us.
Yaani kwa kifupi mimi kaka, Dar es Salaam hii sidhani kama kuna guest ambayo itakuwa ngeni kwangu mimi sijaijua. Yaani hata kama mtu ana wazo anataka kujenga gesti, lazima atakutana na vigogo kama sisi wa mjini ambao tunajua mazingira hayo na sisi ndio tunafanya michakato wao wapate wateja. Yaani hata kama kaka unahitaji kitanda labda chenye kubeba watu wenye kilo 100 100 kila mmoja, mimi najua gesti gani na kupeleka. Yani nikisha kuona tu nikikutazama chini mpaka juu, najua hai huyu weight yake na huyu mpenzi wake niwapeleke kwenye gesti ambayo yenye vitanda vya saizi gani, urefu gani na vinabeba uzito gani. Jali blaza, mimi yani katika hilo wala usiogope, mimi tuko pamoja na wewe blaza. Sasa bosi, yani vile vitanda kaka usijali, mimi nikifika hapo jioni nitapiga randa vyote, nitapiga msasa na nitapiga vanish. Haina shida blaza. Yaani hiyo wala usijali kaka. Sawa, basi nitakucheki baada ya muda kidogo. Sawa. Niambie wife.
Yaani wewe leo utanipa talaka yangu.
Vipi tena mke wangu?
Chai!